La kwanza, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais sana, ametufanyia kazi kubwa ndani ya mwaka mmoja, na kila mmoja anajua katika mkoa huu wa Pwani kama kuna wilaya imepata madarasa mengi zaidi katika pesa za Uviko, basi ni sisi wilaya ya Mkuranga. Tunazo shule zenye kung'ara sana. Lakini Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tumepata pesa pia za miradi ya miundombinu ya barabara za vijijini. Yako maeneo ambayo leo yanapitika, ilikuwa ni ndoto watu kuwaza kwamba hapa litakuja daraja siku moja na watu wataacha kupita katika mawe, badala yake watapita juu ya daraja lile. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, pamoja na jitihada hizo zote, bado tunayo kazi ya kufanya ya kuhakikisha kwamba tunazifungua barabara zetu. Na kwa hivyo, kwa kuwa wewe ndiye kiongozi wetu msaidizi katika chama, makamu mwenyekiti wetu wa chama, hayo yajue ya kwamba bado tunayo kazi ya kufanya kwenye miundombinu ya barabara za vijijini. Kwenye upande wa barabara kuu, sisi hapa Mkuranga, barabara zingine zimeshasemwa na mkuu wa mkoa. Tunayo barabara kubwa kabisa inayotoka Mkuranga mjini inakwenda katika mji wa kihistoria, mji wa Kisiju. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametupa kilomita 6 ya lami. Tumeanza kuijenga barabara ile mwaka 2017 2018. Alhamdulillah, hivi sasa tunavyozungumza tunayo bajeti inayoenda kutufikisha mpaka katika mji ambao unaitwa Mbezi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, lakini kiu yetu ni kwenda mpaka kule Kisiju Pwani, ambako iko bandari ya asili, bandari ambayo ni kongwe miongoni mwa bandari kongwe katika taifa hili. Ilijengwa toka enzi ya mkoloni. Na nikupe habari ni kwamba bandari ile, mmoja katika watu waliowahi kufanya kazi ni mwandishi wa vitabu maarufu marehemu Mzee Shaaban Robert. Alikuwa meneja katika bandari ile, na hata meza aliyokalia iko mpaka hii leo. Sisi watu wa Mkuranga tusingetamani kuona bandari yetu ile inakufa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa heshima kubwa na taadhima, na wewe kwa kuwa ndio jungu kuu, tunaomba uwe balozi wetu. Ukisikia neno linaloitwa kujengwa kwa barabara ya lami, ukisikia neno linaloitwa bandari, usihofu kutaja bandari ya Kisiju. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa kumalizia,